Yes, e bwana, Wasafi ama Wasafi TV, Wasafi FM, yani Wasafi Media imeweza kurudi upya mtazamaji, sababu hapo katikati kulikuwa na mvurugano fulani hapo, kwa sababu unaambiwa ile media yote ama Wasafi TV, Wasafi FM ile bwana si yote yote ni ya Diamond Platnumz. Yani Diamond Platnumz mwenyewe kuna asilimia fulani pale ni yake, lakini kuna asilimia nyingine ni za matajiri wengine. Sasa waliweza kuvurugana hapo katikati, kukawa ni mambo mengi hadi Wasafi Media ikawa kama imesambaratika, baadhi ya watangazaji wote wakaondoka, wengine hata wakaenda kugombea ubunge kama vile Baba Levo. Sasa ikavurugika hapo, mambo yakawa ni mengi, lakini kwa sasa hivi imeweza kurudi upya. Hadi ukiangalia muonekano wake sio kama ule muonekano wa zamani. Baadhi ya watu wanasema kwamba muonekano wa kisasa ni bora zaidi, sababu upo kama ile design ya VAR ile ya Uingereza wakati watu wanatazama mpira. Lakini wengine wanasema kwamba muonekano wake sasa hauna ubunifu wowote, ni bora tu wangeacha ule ule, wangerudisha ama wangerudisha muonekano ule ule wa zamani. Sijui maoni yako ni yapi mtazamaji. Nitakwenda kukuwekea picha zote mbili ambazo zinaonyesha studio ya Wasafi ilivyokuwa na studio ya Wasafi ambavyo ilivyo mpaka sasa. Lakini kabla sijakuwekea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndio channel inayozidi kukupa burudani zote na inazidi kukupatia taarifa zote za kimsingi na hata pia maadili na hata pia za kiburudani za wasanii. Bora tu usikose kusubscribe, kulike na hata kushare kwa ndugu jamaa na hata watu wako wa karibu ambao pia nao wangependa kuziona na kuzifuatilia video hizi na taarifa hizi kalikali kutokana na channel yetu hii ya Umbea Media TV. Sasa baada ya Wasafi studio mpya kurudi, Diamond Platnumz ndo amekuwa wa kwanza pale kuhojiwa na hata pia ameweza kutumbuiza, yani kama vile kuonyesha tumerudi kikubwa. Ameweza kutumbuiza na wimbo wake huu mpya ambao unajulikana kama vile Joy, ambao amemshirikisha mshikaji wake anayejulikana kama vile Juma Jux. Akatumbuiza pale. Baada ya kutumbuiza, basi akaweza kuhojiwa, na kwenye interview ile ameweza kufunguka mambo mengi ambayo pia hayo mambo nitakwenda kukuelezea hapa hapa tu. Usiwe na haraka, tulia, kunywa maji, relax na habari itakuwa unazipata. Sasa kwenye ile interview yake Diamond Platnumz anasema kwamba bwana alitapeliwa ndege yake ambayo inajulikana kama vile helicopter na pia ndege yake ya binafsi inayojulikana kama vile jet. Mtazamaji, acha kubishana, tulia nikueleze. Najua tayari umeanza kusema kwamba ni uongo, lakini nitakwenda kueleza vile ambavyo msanii Diamond Platnumz aka Simba la Masimba Dangote, kile kitu ama lile jambo ambalo amelizungumza yeye. Sasa msanii Diamond Platnumz anasema kwamba kuanzia na helicopter anasema kwamba aliweza kuagiza helicopter nje huko. Unajua helicopter zitengenezwi Tanzania wala zitengenezwi Kenya, zinatengenezwa kwenye wenzetu ambao wametuzidi kiteknolojia huko USA, huko Japan. Sasa anasema Diamond Platnumz akaagiza helicopter, akaambiwa lazima utoe deposit, kwa lugha ya Kiswahili kianzio, akaweza kutoa pale deposit. Anasema helikopta hiyo ilikuwa ina bei ghali sana, ilikuwa inaenda kwa bilioni kama yani tukiweka pesa upande wa Kenya inakuja kama bilioni 4. Upande wa Kenya inakuja milioni, yani bilioni 1 hivyo ya Kenya. Sasa hivyo ndio ambavyo msanii Diamond Platnumz anatuambia, sijui kama ametusengua ama ni jambo la kweli hapa. Lakini kama ninavyojua mimi helicopter au tukiweka upande wa Kenya inakuja milioni 600 pale, milioni 600, milioni 700 hapo za Kenya, lakini mtazamaji, sio za Tanzania, za Kenya inakuja milioni 700. Ile helicopter mtazamaji, usiione ni Ni kandege mchwara, ni ndege kubwa sana. Sasa Diamond Platnumz anasema kwamba akatuma ile deposit. Baada ya kutuma wakawa wanampeleka hivi hivi, anasema ndege yako inakuja mwezi ujao, mara haiji, ndege yako itakuja mara haiji. Sasa akaagiza na nyingine ili aweze kuzipata zote kwa pamoja, akaweza kuagiza na jet. Jet pia akatoa kianzio ama deposit. Lakini mambo yakawa ndivyo hivyo. Mpaka Diamond Platnumz mwenyewe akashangaa akasema mbona kama hawa wanataka kunitapeli. Ikabidi hadi issue hii ama jambo hili aweze kulifikisha kwa serikali, sababu unajua ndege inapokuja kwenye nchi lazima pia uhusishe serikali, sababu ni kitu ambacho kitaingiza mapato makubwa kwa serikali ukilinganisha na magari. Sasa serikali ikaingilia kati pale, lakini pia anasema juhudi zake za kutafuta ndege, helicopter na private jet hazikufua dafu mtazamaji. Kuanzia hiyo siku sasa Diamond Platnumz akanasema akaachana kabisa na mambo ya private jet wala mambo ya helicopter. Baada ya kuona pesa zake zote zimesombwa na maji, basi akakata tamaa. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji hapa kuhusiana na swala hili la msanii Diamond Platnumz kutapeliwa ndege na pia kutapeliwa, yani kutapeliwa helicopter na pia kutapeliwa private jet. Kuna watu wanabisha wanasema kwamba huo ni uongo. Diamond Platnumz sisi tunamjua, kwa mara ya kwanza alituambia anaimba ako na ngoma na Wizkid, tukangoja ngoma hiyo hatukuiona. Akaja tena kutuambia sahii anaimba na Davido, ngoma hiyo hatujaiona mpaka sasa. Tunajua ni ile number 1 remix ya kitambo, lakini ya sasa hatujaona nyimbo yoyote. Akaja akatuambia tena ana nyimbo na Burna Boy, hatujaona mpaka sasa. Kwa hiyo hawa watu wakawa wanamuona Diamond Platnumz kama vile ni msanii fulani wa uongo uongo. Ndio maana Diamond Platnumz akizungumza swala lake la serious, watu wanachukulia ni kama ni utani utani. Kuna wengine pale wana comment naona wanasema kwamba Diamond Platnumz kuna wakati alikuwa Dodoma akaweza kuibiwa kofia, na ile kofia aliweza kupiga nduru na kuamrisha walinzi wake hiyo kofia iweze kupatikana, ila isipopatikana basi walinzi hao watafutwa kazi na hawatakuwa tena na kazi. Kofia ikatafutwa hadi ikaweza kupatikana. Sasa kuna baadhi ya mashabiki hapa wanasema kwamba kama kofia tu baada ya kuibiwa kofia alitafuta mpaka kaipata, je, ndege ama helicopter na private jet si angetafuta zaidi? Huyu mwamba anatuzuga hapa, hakuna ukweli wowote bwana. Lakini sijui maoni yako yakoje, sababu hivi ndivyo ambavyo msanii Diamond Platnumz ameweza kutueleza. Umbea Media TV, usikose kusubscribe.